Jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anasonga mita mbili tatu nyuma, anatazama golikipa Mushira, anakuja sasa anakuja Kevo. Kevo, shule anakutegemea, principal anakutegemea, pesa za activity wameweka. Sikiliza hii, anakuja Kevo, kocha Zungunana amejishika kiunoni. Kevin, Kevo, Kevin, Kevo, Kevo. Mbili tatu, anaangalia juu mbinguni, anasema Mwenyezi Mungu, jua na macho nikienda kuzama, wacha napeleka Kakamega, anapiga kitu safi. Sikiliza hii, anajishika msakini, tazama nje mita Ben, wanakuja kupiga penalti. Ben, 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 Benson, Ben, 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 Benson anakuja kipa, golikipa karibu ni goli, ni goli. Mita Mbiaha, Mbiaha, Mbiaha chini na nyumbani. Mbiaha anasonga mita mbili tatu nyuma, anamtazama Mushira Mbiaha, anasema mimi ni Mbiaha yule wa Commandos, anasema nyuma, anatisha, anapiga utamwita Eugene, anakuja Eugene, shuka kiunoni Eugene, Eugene, sikiliza, piga goli. Safi pale, tuandani Eugene Manne piga discipline kwenye magoti, anasonga nyuma huyo beki, anasonga tena, mtazama golikipa Mita Mushira, analeta kitu kwa golikipa anaonekana nyuma, golikipa anaonekana nje ya nyumba. Sikiliza hii, sikiliza, anakuja kupiga
We did not appear at Nyang'ori because we contested the ruling of the jury. I want to make it very clear that we respect the decision of the jury, but however, we contested the ruling because we were not satisfied with the ruling based on the constitution provided by the KSSSA on eligibility. That is why from our end, we reappeal to the Supreme Jury, and therefore we are waiting for the verdict. Again, we never received any communication pertaining to the rematch against Musingu. We were not told the venue. We never received any information from our HOD games, and therefore we do not know, or we don't know about the rematch. And sorry to say that I am also not aware about the rematch as per the constitution of the KSSA. The Constitution chapter 15 is so clear that it's so clear on eligibility and the consequences, and not rematch. A rematch is not one of them. We were actually given the verdict written, and then, like I said, we were not satisfied with the verdict, and therefore we reappealed, contesting the decision of the jury to subject us to a rematch. I think the constitution of KSSA is so clear that if a team is found with ineligible players, the verdict is a disqualification and ban. And therefore, we are not satisfied with the decision of the jury to subject us to a rematch. Yeah. And that is why we reappeal to the Supreme Jury, awaiting the hearing.
So far, we haven't received any communication pertaining to the rematch. We actually do not know anything about the rematch. We are just seeing it in the social media. The ruling said that Musingu and Kakamega were found with the ineligible players. From our end, I want to make it very clear that Kakamega, we have no ineligible student in the team. And we welcome the Supreme Jury for further investigation. The boys in contention are Form 4 students who are registered by the school, and they can confirm with the KNEC portal on their registration status. Therefore, our stand is so clear. We will not play any rematch until our case is heard. And we also want to say that rematch is not in the constitution of KSSA. The chapter 15 of the constitution is so clear on ineligibility and the consequences. Yeah, so that is our stand.
So what next?
What next? We are waiting for the hearing. We are waiting to be called for the hearing. Yeah, not rematch. Yes. Our boys have been preparing for actual regionals, not rematch. Yeah, we've been preparing for regionals. We've had our morning session, and they will also be training in the evening. So we are preparing for the championship. This case is not about Kakamega. It's not the question of Kakamega wanting to play regionals. It's about sanity. We want to bring sanity to sports. It's very unfortunate that Kakamega have been complaining year in, year out about Musingu fielding ineligible players. In 2023, Musingu fielded an ineligible player, Brian, who was a student at Kasagam. But you see, the jury decided to cover up for them. Last year, Kakamega filed a case against Amalemba. Amalemba, from my findings or from the documents we have or in our possession, Amalemba was as overage as at last year, not even today, last year. So why would you subject our young boys to play against men who are not supposed to be playing school championship? It is not right.
So do you think they need to go with the jury?
Well, like I said, we will respect the decision of the jury, but unfortunately, we do not accept it. And that is why we reappealed to the Supreme Jury, awaiting hearing. So as soon as they call us for the hearing, we will again present the same documents, the falsified documents by Musingu and the original documents for the boys in contention.
So this time round, we want to bring sanity. We want integrity, we want honesty and fairness in schools games. It's not right to have under 19 players playing against over 20 players. You know, we are inconveniencing these players. That's why we have come in now to bring sanity to the sports of secondary school games in Kenya. When the school appealed against Musingu, the school filed documents, they executed their case very well. And the decision by the Supreme Jury, the county jury, we were not satisfied. Why? Because on our part, there was no appeal against us from Musingu. We didn't receive any appeal from Musingu. So when the jury at the county level was listening to this case and then bringing the verdict that both teams are wrong, maybe fielded eligible players, it was wrong on our part because Musingu did not appeal. So who is appealing against us? Is it the county jury? For us, we feel there's something not right about this, the county jury.
Kwa sasa hatuna habari yoyote kwa nini hawajafika. Sisi tulifuata maagizo, manake sisi tunafanya kazi kwa maelekezo na amri za Wizara ya Elimu. Kwa hivyo kuna hiyo barua ambayo ilitolewa kutoka kwa ofisi ya elimu kwamba mchezo huu urudiwe, na sisi jukumu letu kubwa lilikuwa ni kufika hapa na kuhakikisha kwamba mchezo unarudiwa. Kwa hivyo kwa sababu ambazo zimefanya timu moja haijafika hatuelewi. Kwa hivyo timu ambayo imekuwepo hapa, sisi tumefanya maamuzi kwamba wao wamepewa ushindi wa ile mechi. Kuna tetesi, kuna timu hazikutosheka na mambo yalivyokwenda, na katiba inaruhusu kwamba timu yote ambayo haijaridhishwa na namna mambo yalivyokwenda ina haki ya kukata rufaa katika mambo haya, na kwa hivyo Kakamega ilikuwa na haki kamili, na hiyo rufaa ilikuwa halali kabisa, ilifuata sheria na ilisikizwa pia kufuata mujibu wa sheria, na uamuzi ukatolewa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo mambo haya yako kila mahali, kwamba timu moja itakapoona kwamba haikutendewa haki, iko na haki ya kukata Rufaa na wasikizwe. Tunafuata maelekezo ya FIFA na vile vile Federation of Kenya Football. Mshindi anapewa pointi 3 na mabao 2.
Sa mi si tuna feel poa qualify regional. Tumechukua time sana. Imekuwa kitambo kufuzu regional, sasa we are happy. So pengine wachezaji wamekuwa na ile ka stage fright kiasi, lakini iko sawa. Tena tu prepare next level, itakuwa poa. Kwa majina ni Dennis Kikwae.
Boaz Mushira, natoka Musingu High. Yo, imekuwa tough. Team ni zinakuja na system deadly, so lazima tukuwe capable hapo defense yetu, attacking, tukisonga. Kudefend tu title na kusukuma team. Hiyo ndio kitu iko na tubebe na show, hiyo ndio kitu imetuleta huku pamoja. Hiyo ndio aim yetu. Aim yetu hata sio regionals, regionals tutachukua obvious. Si tuna take mtu wote anakuja tunamchukua.
Kwa majina ni Anano Kumu, nimetoka Musingu High School. Feeling imekuwa poa, game imekuwa tight, but the determination, the hard work, tumemanage kuchukua the trophy mara ya tatu consecutive. Tumejiprepare, tulibakisha stage moja this last year. Hiyo ndio aim yetu this year, kuichukua hiyo the national trophy na kufika hapo East Africa finali. Hiyo ndio aim yetu this year.
Asante.
Mungu, we thank God for the win. Haikuwa rahisi kwanza game ya semifinal, lakini naona Butere ni timu nzuri, but they looked a bit tired in the second half. So nikusema tu ni bidii na hard work yenye tumekuwa nayo na tutafocus. We have slight injuries in the team, but tutaenda tusugue vijana mguu turekebishe. National siko Western, na imani kwamba tukipata a good team from Western Province tutachukua hii kikombe. Hapana, tuko na karibu 3 weeks za preparation, so hakuna very serious injury, but an injury yenye inaweza fanya players cheze umtumii vile inafaa, so tutampa tu nafasi apone, apate nafuu, alafu baadaye akishakuwa sawa atarudi. Pia nikushukuru tu pia fans, the school administration ya Musingu, the BOM fans na kila mtu mwenye amesupport team. Hii safari si yetu peke yetu. Pia we thank God for it. You saw the semi-final was a bit difficult, but God came in for us. I know we are a good team. And Western, for us to win East Africa, we need a very strong team and we need support of everyone. So even for those who lost, we need their support. Nitasema kwamba imekuwa above average. Kuna teams zenye zimecome up, hata Kakamega High wameimprove compared to last year. Shanderema have been there, Butere Boys. Na ukiangalia timu kama Munyuki ndio haijafika finali, lakini imekuwa ikifika hapo. The other year we played them regional finals na this year wamecheza county semis, so inamaanisha ni timu nzuri. They are also doing the right thing. Pia hii league tunacheza ya county league FKF ni ligi ambayo inatusaidia. Ni kushukuru tu wote wenye wanatusaidia na kuomba Mungu kwamba atafanya vizuri kwa regionals. Asante.
Kwanza nashukuru sana, asante sana kwa kunialika. Nitaanza na kushukuru God. Nitaanza na kushukuru Mungu because ni mbali, mbali tumetoka kufika hapa county. As we all know, Kakamega County ni more competitive. First, nikianza na kuongea about side yangu about chances, we as Butere Boys, we are more into development. Tuko more into development. So hawa vijana wetu hatuwezi anza kuweka kwa position ya success story. Yes, tunataka wakuwe able ku come into football world kucompete, but hii ni stage yao ya development ya shule. Hatuwezi anza kuweka kwa pressure ya lazima ufanye hii, lazima ufanye hii. Jukumu letu kama sisi wenye tuko karibu nao ni kuwafanya wakuwe able ku have a life after football. So to us, naweza sema it's a win for us. It's a win for us because it's a journey yenye tumeidedicate from last year. Tulifika quarter. Huu mwaka tumefika finali. To me nitawapongeza sana. Na ukiangalia hata leo wamecheza game ngapi? Tatu.
Na ni watoto wadogo. If at all tutaangalia real age, mtoto wa hiyo age hawezi cheza game tatu na kuwe comfortable kucheza kucompete finali comfortable. So to us it's more of development. So na thank hawa vijana wadogo despite their age, despite them being young, for what wameshow, because ukiangalia the type of football wamecheza, ni quality football. So hii ndio part of preparation.